Majina naitwa Bernard Elias Nswima, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kasimba. Nilipokea taarifa hizi za mdudu huyu hatari wiki 2 zilizopita baada ya kuwa ameua mbuzi wa kwanza, amemeza, lakini akaua mbuzi wa pili, raia wakawahi kumuokoa yule mbuzi, lakini akiwa ameshapoteza uhai. Ndipo alipomwona nyoka huyu akiwa anajificha kwenye machaka. Kwa hiyo ndipo nilipewa taarifa, na baada ya kuwa nimepata taarifa tulichukua hatua. Hatua ya kwanza tuliwatahadharisha wananchi wa maeneo yale kwamba waache matumizi ya ule mto, kufua, kuchota maji na zile njia zinazopita kwenye mto tuliwaambia waache kupita. Lakini pia tulichukua hatua ya kutoa taarifa kwenye vyombo husika kwa maana ya maaskari wa maliasili, lakini na kwa viongozi wakubwa wa ngazi ya wilaya na mkoa. Kuanzia pale viongozi wa wilaya tunawashukuru, walianza kuchukua hatua ya kutupa ushirikiano. Na alifika mkuu wa wilaya pale na akaongea na baadhi ya wafugaji kwamba kuanzia sasa wasichunge mahali ya mbali na ule mto. Na kwa kweli wachungaji walianza kuchunga kwenye mto ule, na hadi jana saa 12 nimepigiwa simu kwamba tayari yule nyoka ameonekana akiua mbuzi mwingine. Ndipo nikawa nimeenda maeneo yale, kweli nimefika nikashuhudia yule mbuzi akiwa amekufa. Wakati tunamshangaa tukaona yule nyoka anakuja maeneo ya yule mbuzi kwa ajili ya kuendelea kummeza. Ndipo wataalamu wanaojua utaratibu wakawa wametuelekeza kwamba natakiwa mtoke pembeni mbali na huyo mbuzi ili nyoka aweze kummeza kirahisi ili muweze kumkamata, maana huwa akishameza hawezi kukimbia. Kwa hiyo tulikaa pembeni. Baada ya masaa mawili tena tukarudi maeneo yale, tukamwona nyoka yupo anaendelea kuhangaika kumbingirisha huyo mbuzi. Tukarudi tena pembeni. Mida saa 4 na dakika 10 na kuelekea na dakika 20 tulikwenda sasa na maaskari wa wanyamapori pale, ndio kukuta tayari mbuzi anaanza kumezwa sasa. Ndipo askari wakamshambulia nyoka huyu kwa risasi mbili na hatimaye tukabahatika kumwangamiza. Kwa kweli hali ilikuwa ya kutisha sana, na hata sasa bado inatisha, kwa sababu waliomuona yule nyoka aliyekuwa anavingisha mbuzi wa mara ya pili na aliyemuona yule nyoka aliyeuawa wanasema huyu aliyeuawa ni mtoto. Aliyekuwa anavingisha yule wa mara ya kwanza ni mkubwa zaidi, wanavyosema kwa zaidi ya sado unene wake. Kwa hiyo bado hali pale ni hatari, na tunawatahadharisha wananchi kwamba waendelee kuchukua tahadhari, ule mto bado si salama sana.
Nimeweza kumuona mnyama huyu, kwa kweli ni hatari, lakini nimejikuta nafsi yangu imeshawishika kuweza kupiga naye picha. Kwa lengo la kwenda kumuona huyo mnyama ambaye ni hatari, ambaye anaweza akahatarisha maisha ya raia na viumbe hai vingine tofauti na hiki.